Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Mabibi na mabwana, niite Mr. Official Lorenzo Mnyama Uji, mtangazaji wa Moz Public TV SA. Hii Moz Public TV ambayo inakuletea vipindi ambavyo utakwenda kuenjoy mambo mengi sana na ni story nyingi ambazo utakwenda kuzipata kupitia channel ya Moz Public TV. Na kusitu ambao hujasubscribe uweze kusubscribe channel yetu ya Moz Public TV, na ili unapata video zetu unatakiwa usabu. Okay, lakini tuko na Blaza hapa, tusiongee mambo mengi, tuanze na salamu mengine nafuata. Habari za saizi kaka?
Ni nzuri, kwema kabisa, safi safi tu,
Ni kwema lakini mishe vipi? Naona wewe kuna upambanaji aisee.
najitahidi hivyo hivyo.
Labda tungetaka tukujue kwa majina, unaitwa nani na tukutambue.
Mimi kwa majina ananiitwa BIZ MAN.
Yeah.
Mimi ni mwana location hapa Kempo.
Ndio.
Nahisi wengi wananifahamu, sijui ulikuwa unafili wapi kunifahamu mimi.
Aisee. Yeah, labda ninakujua na ninakufahamu. Hiyo inawezekana na isiwezekane, lakini ninachokijua ni mimi nakujua ni Mr. BIZ MAN mzee wa location.
Ndio.
Sasa labda tungetaka kwanza tupe historia fupi ambayo ilikushawishi mpaka ukapenda masuala ya location.
Masuala ya location,
Yeah.
nisiwafiche, mimi ni mwana sanaa, na isitoshe kwenye sanaa sio eti kuelimisha mtu ni kwenye movie tu, aidha kwenye nyimbo, hata kwenye picha anaweza kaelimika akiwa na akili, lakini na akielewa picha yetu inaongea nini.
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio.
Yeah.
Kwa picha zinaongea.
Picha zinaongea ukitizama, na isitoshe ni vitu ambavyo vinapitikana mbele za watu. Yeah.
Kwa kama zile picha ambazo tunaziona sasa hivi zinazidi kuzuka mitandaoni, watu wameposti huko ni chupi nini, wanapigana madenda manini, mambo kama hayo hivyo. Ni ukitazamia hata kwenye umati wa jamii na wenyewe unawafunza nini kama hivyo?
Kuna umati wa jamii,
Yeah.
nisiwafiche hivi, ni mara ya kwanza unaona watu wanacheza movie ya denda, wewe kama wewe.
Yeah. Naziona nyingi kwenye movie huko, lakini sasa kwenye picha naanza kuziona kwa ambapo hata umma yani watu waelewe sasa hivi, na imezusha mambo mengi sasa hivi mtandaoni.
Sasa
Kama hata wewe mwenyewe unafuatilia na imani unajua yanayopitikana. Na asili ya sisi Wabembe bana, tuna asili yetu ambayo kama ni kitu kadogo tunaonekana tumekuwa, watu wanaonekana ni wa malaya, wala wanaonekana nini, yani vitu ambavyo sometimes nikizani hata wewe mwenyewe vinakutokea hivi. Na nikizani hata maneno mengi unakutana nayo sana mitaani.
Kwa upande wangu masuala ya ukishika picha yetu unakaa uchi, sio vya maajabu.
Yeah.
Kiaje? Ukiangalia sasa hivi utandawazi unawapoteza watu, na ndio kitu ambacho tunataka tutume ujumbe kuhusiana na picha zetu sisi. Yeah.
Ili kuwapotosha vizuri sasa.
Kuwapotosha, sisi hatuwapotoshi.
Bali mnafanyaje sasa?
Ila wewe mwenyewe picha yetu utaichukulia vibaya ukiangalia kwa macho ya kawaida, ila ukifuatilia kwa undani picha zetu zinaongea. Yeah.
Labda tukizungumzia kwa upande wako, maana hivi karibuni kumeibuka kingi, sijui kuna kingi ambaye anahusika na mambo ya picha, anajiita kingi wa picha. Sasa labda na nyinyi mna mfalme wetu au mna mfalme wenu kwenye picha?
Kingi kuhusiana na masuala ya location hapa kwetu kambini.
Masuala ya picha. Anajiita Badman Kiba, anajiita kingi wa picha sasa hivi hapa kambini Nyarugusu, labda sijui inakuwaje. Ndio kingi wenu kweli au vipi?
Kwa upande wangu hapo siwezi nikamwongelea vibaya, aidha hata na yeye aweza kaniongelea vibaya, ila wewe mtazamaji wa picha zetu ndio utajua mfalme ni nani na ambaye anaweza ni nani. Na isitoshe kwenye picha zetu si unaangalia ni nani ambaye anaweza na nani ambaye hawezi. Ila hauwezi ukajipatia ufalme wewe mwenyewe, na isitoshe watu wanakuangalia hivyo. Usifikirie eti watu wako kimya eti wanakutizama, hapana. Bado tuna mzumu tu, muda wetu ukifika si wenyewe ni wafalme hapa. Ila hatujajivesha hiyo mamlaka. Nice na nini?
Sasa na nyinyi mnasubiri nini kujivisha mamlaka ya ufalme?
Mamlaka muda wetu bado sana, ila kuna vitu ambavyo tunaandalia watu, tukiachia tu pap, wewe mwenyewe utasema fulani anaweza na fulani hawezi. Na ukiangalia vizuri hapo kuna watu ambao walikutaniwa, kwa nini hawajajiita wafalme wa picha hapa kwetu Kempo?
Yeah.
Ina maana wale wengine hawana akili, hawana uwezo wa kuwaza picha. Mbona kuna wapiga picha wengi kina Tiger Sake nani hapa Ni wengi sana na hizo nawafahamu. Nikisema niwataja hapa, labda kipindi chetu hakiwezi kikaisha sasa hivi.
Kwa nini kisishe wakati kila kilichopo na mwanzo lazima mwisho uwepo?
Niwaambie kitu.
Yeah.
Masuala ya picha.
Ndio.
Naona kuna watu ambao wanataka kuingiza bifu. Ukisema uweke bifu kwenye picha,
Yeah.
je, ukisema ulombe kolabo watakusaidia? Nitoshe umeshajivesha nini mamlaka yako. Kwa hiyo masuala ya picha siwezi nikataka bifu zikuwepo. Ila ni mambo ya kawaida tu, tunaweza tukaelimishana nini nini.
Ya ila wanasemaga hivi, wale ambao wenyewe ambao mnapiga picha zenu ndio mnajua fulani anaweza kunizidi, lakini ana idea nyingi sana. Yaani fulani kwa masuala ya kuandaa idea, yani yule jamaa huwa haanguki sana. Yani anaandaga vitu ambavyo vipo kweli, yani vina ubora. Unajua wewe. Labda kwa wale wote ambao wenyewe mnapigaga picha, ni yupi ambaye mnaona kabisa lakini huyu jamaa kweli ana hatua kubwa kutuzidi sisi?
Ambaye anatoa kubwa ni BIZ MAN peke yake tu.
Yeah.
Yeah, kwa upande wangu mimi. Ila sioni ambaye yupo juu yangu, ni BIZ MAN peke yake.
Kwa hiyo hakuna ambaye yani anakata juu yako.
Ndiyo.
Hivi labda tungetaka kujua, BIZ MAN unapiga picha kivyako, bado mna kundi ambalo mpo kama watu wengi ambao mnapiga picha kwa kila kwa kundi kabisa?
Mimi
Yeah.
tupo kwenye kundi na kundi yetu inaitwa Zoom Photo.
Yeah.
Yeah.
Na Zoom Photo kama ninavyojua, au labda tuseme tutaka tuijue ikoje kwanza Zoom Photo?
Zoom Photo.
Yeah.
Zoom Photo sijui nikuelekeza ili uifahamu.
Yeah. Wewe ndio unaijua, wewe ni kundi yako. Unaweza kutuambia iko hivi, iko hivi, namilikiwa na mtu fulani, tuko mtu fulani na mtu fulani, yani tuko takriban watu wangapi nini, ya vitu kama hivyo.
Zoom Photo
Yeah.
ni kundi ya watu wanne.
Ndio.
Wa kwanza ni Tiger Sake, wa pili anaitwa Ruga, wa tatu anaitwa BIZ MAN, wa nne anaitwa Razedi Mnyama. Ila tulikuwepo na watano, alikuwa anaitwa Piskali.
Yeah.
Ameolewa sasa hivi, hatupo naye.
Ila hapo umenifikisha penyewe nilipopataka se. Ni kweli, unajua mlikuwa na ule bimdada ambaye alikuja kujiunga na nyinyi na hakukaa na muda mwingi sana pale. Alipojiunga tu na kuolewa hapo hapo ukatokea. Labda shida ilikuwa ni nini? Maana tunaelewa watu wanavyozusha sana maneno nini, ile kundi hakukai mwanamke. Mwanamke yote anajiunga pale dakika 0 tu anaolewa. Mnaenda kuwapampu nini, kuwapa akili za kuolewa inakuwaje?
Sio kweli, ni maneno ya watu. Na isitoshe Piskali ndo binti wa kwanza ambaye tulimuunga kwenye kundi yetu ya Zoom Photo. Hadi sasa hivi hatuna hata idea ya kuweka mwanamke mwingine, labda tubadili mawazo.
Kwa sababu mnawatongoza sana ndio maana mwapate au inakuwaje?
Hapana, sio hivyo.
Bali inakuwaje sasa?
Unajua yule binti ni mtu ambaye alikutana kwenye mahusiano yake.
Yeah. Ndio.
Na isitoshe kabla hajaingia kwenye kundi, ni sharti la kwanza ambalo alituambia, mimi na mtu wangu na nipo naye kwenye mahusiano.
Yeah.
Tukasema hiyo sio shida, sisi tunahitaji tufanye naye kazi basi tu. Ya ndo cha muhimu ambacho tuliongea naye.
Labda kwa kumpata nyinyi mlitumia njia gani? Mliongea na wazazi au tu mlimchukua mkamshirikisha mwanamke tu kama mwanamke?
Tuliongea naye kwanza, kwa sababu huwezi ukaenda ongea na wazazi na yeye mwenyewe hajaridhia.
Ndio.
Tuliongea naye akaridhia, ndio baada hapo tukaenda kwa wazazi. Na isitoshe mara ya kwanza tuliofika pale
Yeah.
wazazi mwenyewe akaanza tu tupandisha sauti, nye ni wanani? Au labda mnataka kumtorosha mtoto wangu? Tukasema father, sio hivyo, sisi tuna kazi ambayo tunamhitaji tufanye naye.
Yeah. Yeah.
Ndio tukamwelekeza dingi akakubali.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo kwa sasa hivi mbaki tu watu wanne.
Watu wanne tu.
Na labda kwa watu wanne mnafanyaga kazi kwa namna gani? Yani labda picha zenu, maana tunaona siku hizi Zoom Photo kwa picha za pamoja zimepungua, yani kila mtu anafanya kivyake kivyake sasa hivi sana yani.
Yeah, kila mtu anafanya kivyake na picha za kundi zipo, ila tulitaka kuachia tu. Picha za kundi zipo na kuna kitu ambacho hakipo sawa.
Yeah.
Ina maana nani Tiger Sake nimeshamuambia sana kuhusiana na kuachia picha za kundi, ananiambia eti kuna vitu ambavyo anaandaa ili aachie mbeleni huko.
Yeah.
Sasa sijui ni vitu gani ambavyo ananiandalia au anatuandalia sisi.
Na wakati nyote ni wanakundi na kile chochote kile ambacho kinafanyika pale lazima mjue kitu gani kinafanyika. Sasa na isitoshi kwamba unasema kuna vitu bado anaandaa wewe uvifahamu.
Yeah.
Sasa itakuwaje sasa na watu kundi zingine zinazidi kwenda zinatoa vitu na zinazidi kwenda zinachukulia umaarufu kutokana na kazi ambayo wanaiona wanaionyesha mitandaoni. Watu wanakuwa wanaiona kupitia akaunti zao.
Yeah.
Labda mnaona mnafanikiwa au mnafeli kwa design hii.
Sisi tunafanikiwa cha kwanza. Na isitoshe yule ni mkuu wetu. Na hatuwezi tukampinga maneno yake yeye kama yeye. Inaona sisi hapa ni yetu macho, ndio maana kila mtu anafanya kazi kivyake kwanza.
Yeah. Ni mkuu wenu. Labda tuende hapo kwa mkuu wenu. Tiger Sake na Buzman, yupi ni mkali?
Tiger Sake na Buzman.
Na Buzman. Yeah.
Na hii wewe mwenyewe unaona nani mkali?
Ndio mimi nataka nijue, tunataka tusikie nini kutoka kwako. Na hivi karibuni namtafuta Sake. Yeah.
I say namkubali sana Tiger Sake.
Tiger Sake ni mkubwa kukuzidi.
Yeah.
Kwa hiyo ndo kingi wenu.
Namkubali yule ni kama kingi hapa Kempo.
Sasa wewe hapo nyuma umesema wewe ndo kingi. Sasa hivi kumekupatikana kingi mwingine kumbe. Kumbe kuna kingi mwingine ambao ulikuwa unamjua unamkaushia. Au bado wapo wengi?
Hamna. Unajua kila mtu, ndio maana nilikwambia hapo awali, kila mtu ana uwezo wa kujivisha huo ufalme, lakini muda bado.
Yeah.
Unaona? Kwa upande wangu namuweka ni kama yeye ndio kingi hapa Kempo, kwa sababu wewe mwenyewe ukiangalia
Yeah.
kwa wana location wote hapa kambini, hauwezi ukataja wana location watano watatu awe hawezi akakosekana hapo kusikika.
Yeah.
Kwa nini ukose kumweka yeye kama kingi?
I see. Labda sasa tungetaka tujue labda ni maoni yako kutokana na kitu ambacho kilipita hapo awali kutokana na competition ile ambayo ilikuwa imeandaliwa na Kuku kwa Mseleleko, ambao mliweza kushiriki wana idea wengi sana kwenye competition kama na ile, na wengi sana walipata malalamiko kwamba sijui nini kazi haikwenda vizuri, labda kuna mambo fulani ambayo yalienda ndivyo sivyo. Labda kwa upande wako wewe yale matokeo uliyapataje na ilikuwa ni kwa namna gani uliyasikia?
Kwa upande wangu
Yeah.
kule wana location walikuwa wengi na kila mtu alijituma na picha zake, ila kwa mtu ambaye alikagua hizo picha hajaweza.
Ndio.
Na isitoshe yeye mwenyewe kabla muda ambao alikuwa tangaza hizo picha alinipigia simu mimi akaniambia kuna vitu ambavyo nataka tuongee kuhusiana na hiyo picha ambayo umepiga wewe.
Ndio.
Sasa nikasema blaza, unataka tuongee, utuongee nini? Na isitoshe umeshatangaza, kwa hiyo sina muda wa kuongea tena na wewe. Ndio kisa ambavyo nilimjibu. Na isitoshe wanatuambia kuna sherehe nyingine wanaandaa, ila kwa wana location wengi wana hasira waliniambia eti hawawezi tena kujiunga kwenye hiyo maandalizi yake ya, na ndo tumeishia hapo hapo mimi na wewe.
Yeah. Sasa labda sababu ni nini ambayo imesababisha nyinyi mkatae kushiriki competition nyingine ambayo inakuja, na hapo nyuma na sisi tunaandaa competition nyingine ambayo itakuja kushirikisha wana idea wote, na ndio maana bado tunawatafuta tunawazungukia ili tuwajue labda ni nini ambacho kilifanyika ambacho kilikuwa hakipo vizuri na kirekebishwe ili mambo yaende sawa.
Sisi hatujakataa kuingia kwenye competition yoyote ile, ila ya huyo blaza tumekataa, ya kwake mwenyewe
Ya kwake. Kwa competition za ambazo zitakuwa zinaandaliwa na Kukuka Mseleleko wa mshiriki.
hatushiriki kabisa, kwa sababu na isitoshe wana location ambao walijitahidi kupita,
Yeah. Yeah.
ningelitaka upitie wengine. Kama mimi naweza nikawa naongea uongo, kwa sababu Tiger Sake ndo ambaye alitoka kwanza, hajapewa hela yake
Yeah. Yeah. Mpaka muda huu.
hadi sasa gisi ambavyo tunaongea hapa, hajapewa hela. Na isitoshe kuna ile hela walituambia wa kwanza anapata ni laki, tulivyokuja kusikia kwanza ni 50,000. Azee 50,000 hatukuiona. Bila Pengo mwenyewe kabla ya kupata, sijui kama hata Bila Pengo naye amepata hela yake. Na hisi hajapata hela yake Bila Pengo. Na kama alipata, sina hiyo matumaini kama Bila Pengo amepata hela hapo.
Kwa waliandaa mashindano bure ambayo hayana hata faida yoyote ile.
Ina maana hawana vyanzo.
Yeah.
Ila wanajiproud ila hawana vyanzo.
I say ni hatari sana, hawana vyanzo lakini wanataka kujifanya wanajua.
Yeah. Ni kweli.
Wanataka kujifanya wanajua kwa sababu
Kwa sababu gani? Tupe sababu.
unajua wanakuambia kitu kidogo ndo kinamfanya mtu heshima yake ipotee.
Ndio.
Hivi kweli kwa yale mashindano mtu wa kwanza munyime hela yake, je wa pili apate hela yake, yawezekana?
Ndio.
Wewe kama wewe sasa kwa nini waunge mkono?
Haiwezekani.
Au kwa nini wape sifa zao? Ina maana hawawezi.
Mimi nilikuwa sijajua, nimejua kutokana na wewe ambaye ulishiriki, mshiriki mmoja ndani ya wale ambao walishiriki ndio umetuambia, na ndio maana tumesema basi ni muda wetu wa kuwatafuta tujue sababu ni nini ambao ilisababisha sitoe hizo hela na sababu gani waliandaa mashindano ambao ni mashindano bure.
Sababu mimi sijui cha kwanza. Ila tuachane na hayo, ila naweza kajisikia vibaya.
I see. Haya ndugu yangu, sio mbaya. Hayo ni machache ambayo umetuambia kwa siku ya leo na tunaishi nayo kabisa. Tutaweza kuwazungukia wengine ambao labda walishiriki mashindano tujue labda na wenyewe labda wana yapi ambao bado yapo moyoni. Na tukiachana na hayo, tukija kuzungumzia kwenye masuala ya picha, labda wana idea ambao wewe unawajua. Tukiachana na BIZ MAN, ni wengine wangapi ambao unajua kama vile tupe top 5 ambao wengine wanajua kutokana na wewe. Tukiachana na tukikuweka pembeni kabisa.
Ambao wanaweza sasa hivi hapa kwetu kambini,
Yeah. Ndio.
Tiger Sake anaweza, Bila Pengo anaweza, pia na Young Pro na anaweza.
Ndio.
Yeah.
Hao ni watatu, tunawahitaji watano.
Watano.
Yeah. Ndio. Salama.
Ukisema watano hapo
Ndio.
kama nani hapo? Ruga naye anaweza pia na RZ mnyama.
Labda tukienda kwa wale makinda ambao bado wanajileta, ambao bado wanakuja kuja hivi, wapo wengi sana. Tungetaka tupe watatu ambao unaona hao madogo wanakuja na ikifika stage hapo mbeleni watakuja kuwa watachukua na wenyewe nafasi yao hapa.
Kwa hapo sasa naona ni wengi wote wanajitahidi, labda niwafuatilizie vizuri kwenye hii wiki ambayo inakuja hapo.
Yeah.
Yeah, nione kazi zao ambao anaweza zaidi.
Yeah. Kuna madogo wengi, kuna wakina Olakira, kuna wakina nani, sijui kuna wale madogo ni wengi sana.
Ndio maana nakwambia.
Na wafuatilia fuatilia, yani nikija kuwatazamia hivi yani sijawaelewa, labda ningetaka nijue kwako, mimi nikitazamia dogo fulani anakuja, dogo fulani anakuja, dogo fulani anakuja, wapo vizuri.
Ila hapo kwa upande wangu
Yeah.
wote wanaweza.
Wote.
Ni sitaki nikwambie vingi, wote wanaweza.
Yeah. Yeah, labda kundi gani ambalo unaona wewe linafanya kazi vizuri sana hapa nyumbani?
Hapa nyumbani
Yeah, kundi gani linafanya kazi nzuri?
Zoom Photo pia na
Zoom Photo. Pia na nani sasa?
kundi la Bila Pengo linajituma vizuri,
Yeah, kwa hiyo na wenyewe wanajitahidi.
wanajitahidi sana tu.
I say, labda ni photograph gani unamkubali kati ya Tia Kale na KZ?
Aisee, wote wanaweza tu.
Ndio, lazima namba 1 na namba 2. Yaani unajua nini? Darasani kuna wanafunzi wengi na wengi wana akili na wengi hawajui, lakini lazima kuwa kuna namba 1 kwenye lile darasa na itakuwa ni wengi wanaweza, lakini namba 1 lazima awemo ndani. Labda tungetaka tumpate mmoja, basi tukuongezee wao watatu. Yeah. Nikupe Kabaisa, Tia Kale na KZ. Unamkubali nani?
KZ anaweza.
KZ anaweza.
Yeah.
Labda ni kitu gani ambacho unaona yeye anaweza kwa sababu hizi, au hakuna mtu ambaye anaweza akachukua nafasi ya kwanza ambaye hana sababu ya kuchukua nafasi ya kwanza. Nafasi yake ya kwanza imechukuliwa kwa sababu gani? Kwa sababu hizi na hizi, kwa sababu hiki kitu fulani, hiki kitu fulani, huyu jamaa anafanya vizuri.
Sababu yangu ya kwanza, KZ ni mtu ambaye kwenye picha zangu mimi ina maana kala ambazo ananiwekeaga kwenye picha zangu huwa zinanikosha sana.
Yeah. Yeah.
Ndio kitu ambacho nampigia saluti. Ina maana anaweka kala ambazo zinaendana na picha yangu. Ndio kitu ambacho nampigia saluti.
Hicho ndio unachokipenda kwa.
Yeah.
Asante sana. Labda tungetaka uachie neno moja mashabiki zako ambao wanakufuatilia kupitia channel yetu ya Moz Public TV kwa siku ya leo na mashabiki wa Moz Public TV.
Neno ambalo naweza nikawaachia hapo,
Yeah.
wasitufikirie vibaya kuhusiana na picha zetu sisi wana location hapa Kempo. Nahisi unanielewa.
Ndio.
Ila wajifunze kutoka kwenye picha zetu. Kuna picha ambayo unaweza ukaachia ni season.
Ndio. Ndio.
Picha yenyewe ukiangalia hii picha inaongea, ina maana ujikute kama vile picha ile ambayo Tiger Sake alishikaga. Anakwambia picha ya kwanza mwanaume alikuwa anachati. Mwanamke wake akamletea chai.
Ndio.
Isitoshe muda mbali mletea chai, si alikuwa nyuma mgongo wake, akatupa macho kwenye simu akajikuta anasoma SMS ya mwanamke mwingine.
Yeah.
Na isitoshe hapa inapitikana kwenye umati wa watu. Ina maana wasifikirie vibaya kuhusiana na picha zetu. Yeah.
Kwa hiyo mlikuwa mnaelimisha.
Tunaelimisha, sisi tulikuwa tunaelimisha. Yeah.
Eti kabla hatujaenda tunasema tunataka tuione picha moja ambayo uliua sana katika picha zako zote ambazo umezipiga mwaka huu, labda ni picha gani, au mwaka huu tuliopita ni picha gani ambayo umeona imeenda sana?
Picha ambayo imeenda
Yeah.
ni picha ambayo tulipiga na Dogo Rakela, ile ya mapepe.
Eti
Pipi kwenye sweta.
imeenda sana.
Imeenda sana.
Aya, asante sana na asante kwa kuchagua Moz Public TV.
Nimeshukuru sana.
Asante sana. Na mlikuwa nami Mr. Official Dorenzo Mnyama OG, nyuma kamera ni director JR Nesto OG.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.